Services.
Naam, bila shaka mtazamaji, kwa taarifa hiyo moja kwa moja tutakuwa tunaangazia mdahalo wetu wa leo kwenye Dira ya Wiki, na nilikuwa nimekuambia kwamba leo tuna tathmini swala zima la baadhi ya masuala ibuka katika mkutano wa Azimio la Umoja katika uga wa Kasarani, mkutano ambao ulikuwa umesubiriwa kwa hamu na gamu na Wakenya, na tuliona jinsi walivyomiminika katika uwanja ule. Nitakuwa naungana ama kwa sasa naungana na Joseph Kioko kwa njia ya mtandao. Huyu ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Joseph Kioko, karibu sana kwenye Dira ya Wiki. Natumai kwamba unanipata vyema kabisa. Hujambo? Pengine utatoa mute hapo kidogo ndio tuweze kupatana. Kioko. Kioko, basi wanipata?
Mie.
Ujambo?
Sijambo, wewe je?
Aha, hata mimi si jambo, nashukuru. Sasa nimegusia swala hilo bila shaka tulivyokuwa tumezungumza awali. Tunataka tuangazie kidogo tu, tumweleze mtazamaji. Sasa tumeona ni rasmi kwamba kiongozi wa ODM Raila Odinga sasa atakuwa debeni mwaka ujao. Kwanza kabisa tangazo hili kwako ni jambo geni?
Hapana, si jambo geni. Hili ni swala tumekuwa tukilitarajia. Kwa mtu yoyote ambaye yuko katika mambo haya ya siasa anaelewa kwamba Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa akifanya ziara zake Kenya na akizunguka katika kaunti zote akitaka kuhamasisha wafuasi wake kwamba uchaguzi wa mwaka 2022 yeye atakuwa ndani ya ulingo wa siasa na ataania kiti cha urais. Kwa hivyo hii ilikuwa ni siri ambayo ilikuwa wazi kwa watu wengi ambao wako katika siasa, ni swala tulilolitarajia. Labda ni kwamba tulidhani viongozi vigogo katika vyama tofauti zile ambazo ziko katika OKA, vigogo wa vyama hivyo wangehudhuria hafla hii katika hali ya kuonesha kwamba ingawaji kila mtu anawania urais, lakini wote azimio lao ni kwamba adui ni mmoja, wao wote mmoja wao anaweza kuwa rais. Hapo ndio labda kuna dosari kidogo, lakini kwa mwafaka ama nia ya Mheshimiwa Raila kusimama ama kugombea kiti, sisi sote tulijua kwamba huu ndio mwaka wake wa mwisho kugombea.
Bila shaka hiyo ni siri ambayo ilikuwa wazi, ni kauli yake Joseph Kioko. Lakini Kioko, basi hii inamaanisha nini sasa? Maanake ni rasmi, ndio ilikuwa ni swala la hayawi hayawi, huenda ama itakuwaje, lakini ndio ulivyosema ni siri ambayo ilikuwa wazi kwa idadi kubwa ya Wakenya. Lakini sasa hii inamaanisha nini? Tumesalia takriban miezi 9 kabla ya uchaguzi mkuu, mahesabu sasa yakwaje?
Ndio mwanzo, wajua siasa ya Kenya ni siasa ya coalition. Vyama tofauti tofauti kuja pamoja kutengeza coalition nini? Ndio maana ndio hizo coalition ziende, muungano ziende katika uchaguzi. Kwa hivyo tuliona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alipata idhini ya chama chake cha Wiper, tuliona Mheshimiwa Gideon alipata idhini ya chama chake cha KANU, tuliona Mheshimiwa Wetangula alipata idhini ya chama chake cha KANU cha Ford Kenya. Kwa hivyo imebaki Musalia Mudavadi apate idhini ya chama chake cha ANC, na leo hii tumeona Raila ameidhinishwa na chama chake na wafuasi wake ambao wamepita ODM. Kwa hivyo sasa hawa ambao wamepata idhini na vyama vyao, naamini kwamba mwaka ujao hawa vigogo watakaa pamoja, watafute nani kati yao ana ushawishi mkubwa ama nani kati yao ana uwezo wa kushindana na naibu wa rais Ruto, ndio washinde uchaguzi ile ambao unakuja. Kwa hivyo huu ndio mwanzo wa siasa. Ilikuwa muhimu Raila apate aidhinishwe na wafuasi wake, na ukiangalia vizuri hii haikuwa delegates conference ya ODM. Ukirudi nyuma utakumbuka kwamba kuna wakati ODM walikuwa wameweka matangazo wakiuliza kila mtu yule yote ambaye ana nia ya kuwania kiti cha urais achukue fomu, achukue nakala hapo katika ofisi za ODM, alipe shilingi milioni 1. Kwa hivyo kikao cha leo hakikuwa kikao cha ODM, ni kikao kikubwa kuliko ODM. Kimeleta wafuasi wa Jubilee, kimeleta wafuasi wa vyama vingine ambavyo vina maeneo ama fikra sawa na rais. Ndio maana ilifanyika Kasarani, uwanja mkubwa. Kwa hivyo leo ilikuwa azimio kubwa, ilikuwa nia kubwa ya Raila kuidhinishwa kusimama.
Sasa kutoka hapo mimi naamini ndio wataanza mazungumzo na vigogo wa vyama hivi vingine kutatua hilo swala la nani atakuwa rais.
Lakini Bwana Kioko, tukisalia katika hoja hiyo, tunaona kwamba Raila amekuwa akihudhuria matangazo rasmi ya kuwania urais ya hawa vigogo wengine sana sana wa OKA, ikiwa ni kwake Moses Wetangula alijitokeza, Raila Odinga akahudhuria. Haya, juzi Kalonzo Musyoka alipokuwa akizindua azma yake ya urais pale Kasarani, Raila alijitokeza akahudhuria. Sasa leo tunaona hawa wote vigogo wamesusia hiyo warsha, kando tu na kiongozi wa chama cha KANU Gideon Moi na vile vile mbunge wa zamani wa Lugari Cyrus Jirongo ambao wamehusishwa sana na muungano wa OKA, ndio peke yake waliohudhuria. Inamaanisha nini? Kwa nini wasirudishe mkono?
Mimi nadhani viongozi wa vyama tanzu ndani ya OKA wamejitokeza vizuri leo kusema kwamba Raila ni mgombea mwenza, wacha apate idhini yake. Wao kama watu wa OKA wamechukua nafasi na wanataka kujieleza wazi kwa wafuasi wao kwamba Raila yuko pale kando, Ruto yuko pale kando, na sisi kama watu wa OKA ama viongozi ndani ya OKA, sisi pia tunataka tuje pamoja, ama sisi pia tuna wafuasi wetu na wafuasi wetu tunataka kuonesha mwelekeo gani tutafuata. Kwa hivyo leo unajua kama OKA tuseme Kalonzo Musyoka angeenda Kasarani leo ingekuwa ngumu sana kueleza wafuasi wa Kalonzo Musyoka kwamba Raila hastahili kusimama.
Naam.
Kama Mheshimiwa Mudavadi angeenda leo katika azimio hili la Mheshimiwa Raila Odinga, ingekuwa ngumu kuwaeleza wafuasi wa Mudavadi kwamba kwa nini Raila asisimame, ama Raila hamsupport Mheshimiwa Mudavadi ama Mheshimiwa Kalonzo. Kwa hivyo ilikuwa vyema na ilikuwa siasa bora hiyo ambao wamecheza wao kukataa kuenda katika hafla hiyo, wampe Mheshimiwa Raila nafasi yake, aeleze sera zake, aeleze vile anaangalia Kenya itakuwa, alafu baada ya kupata idhini hiyo wao kama viongozi watakaa, alafu watajieleza vizuri na watafanya zile zinaitwa negotiation, ndio mmoja wao yule ambao ataka kutokea katika masuala hayo awe ambao ameungwa mkono na hao wengine. Kwa hivyo leo ilikuwa siku ya Mheshimiwa Raila kuongea na wafuasi wake.
Na bila shaka Kioko, kuna hili swala ambalo litaendelea kujitokeza hadi taswira kamili vile vile itakapojitokeza, swala la salamu za heri za mwezi Machi mwaka 2018. Na sasa tumeona wandani wa karibu wa Rais Uhuru Kenyatta walikuwa pale katika mkutano huo, japo rais mwenyewe hakuwepo. Tumeona David Murathe alikuwa pale, tumeona viongozi kama vile Amos Kimunya alikuwa pale, na ni juzi tu ambapo tumeona wale Mount Kenya Forum wakimuidhinisha Raila Odinga, miongoni mwao wengine wao walikuwa pale katika uga wa Kasarani. Ruto alikuwa ameahidiwa ni miaka 10 yake Rais Uhuru Kenyatta, miaka 10 yake Ruto, lakini sasa inavyoonekana ni kana kwamba sasa hili limepuziliwa mbali. Tutashuhudia nini tunaposonga mbele? Na swala la Ruto vile vile halikujitokeza sana pale katika uga wa Kasarani.
Mimi nadhani Mheshimiwa Raila lazima kama vile watu wanasema akilala katika siasa hizi za Kenya alale kama amefungua macho yote mawili, kwa maana wale ambao walikuwa hapo kama wamawakilishi wa chama cha Jubilee ama ile nguvu imebaki ya Jubilee, kama ni Murathe, kama ni akina Tuju, kumbuka ama Amos Kimunya ambao ndio kiongozi wa wengi katika bunge ukiangalia katika maeneo ya wale hao watu wametoka, ukichukua Mheshimiwa Kimunya, kulikuwa na uchaguzi mdogo huko kwake na chama cha Jubilee kilishindwa huko. Mheshimiwa Murathe kulikuwa na uchaguzi ndogo mara mbili, Kiambaa na Juja, ambapo ni kaunti ile ambayo yeye ametoka, na kusema ukweli Jubilee ilishindwa na hiki chama kinaitwa Jubilee ama na vyama vingine ambavyo UDA ilikuwa ina support. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila lazima ajipange, asiwe kwamba yuwapewa chama gushi, chama ambacho hakina wafuasi, chama ambacho wafuasi wake wako hapa Thika Road, Pangani Road. Ni muhimu atafute wafuasi, na wafuasi wako ground, wafuasi wako huku mashinani, au ambao wanaongea Thika Road, ambao wamefukuza watu, ambao wamefanya yale maziara yote ambayo wamefanya, au unaweza kuta hawana watu ama hawana wafuasi. Kwa hivyo ni muhimu Mheshimiwa Raila katika ile hali ya kukubalia kila mtu aje, Kuna kazi na kibarua kigumu ambacho anafaa akifanye, asiyaone ama asiyasikia haya mambo yanayosema na hawa watu na hayakubali kwamba ndivyo hivyo. Mimi nadhani huu mlima wa Mount Kenya lazima utiliwe bidii na Mheshimiwa Raila Odinga lazima aweke bidii sana ndio awatoe hawa watu katika mkono wa naibu wa rais. Akiyachukulia haya mambo kimzaa ama akiapa uzito yale mambo ambayo yanaongelewa na wawakilishi wa Jubilee, na hao wawakilishi wa Jubilee kumbuka, hawajachaguliwa. Ile mkutano wao wa delegates ambao ulikuwa umepangwa kabla mwisho wa mwezi wa 11 Novemba, ukumbuka ulitibuka, haukufanyika. Kwa hivyo ni lazima Mheshimiwa Raila aangalie mambo vizuri, asiingie, asitengeze agreement na chama ambacho hakina wafuasi ama chama ambacho watu walitoka amebaki na makombo ambayo hawezi msaidia kisiasa.
Bila shaka Raila jihadhari sana asije akapewa chama ambacho ni gushi. Lakini Kioko, tusalie katika hiyo hoja na tuangazie ile pengine kuna yale maono ambayo Raila amezungumzia akitumia vigezo vyake 10, kwa mfano akizungumzia swala la inua jamii, pesa mfukoni, swala la uchumi kwa kina mama, kazi kwa wote, fukuza njaa. Amezungumza hivyo vigezo akisema kwamba ndio atakuwa anatoa kwa kina pengine ile manifesto yake. Lakini baadhi ya ahadi hizi, kwa mfano hii ahadi moja ya kuwapa Wakenya shilingi 6,000, ahadi kama hizi zinaweza zikatimia. Tunajua kwamba atakayechukua uongozi ama hatma za urais mwaka ujao atakuwa na kibarua kikubwa, manake taifa tayari kwa sasa lina madeni makubwa. Hela hizi zitakuwa zinatoka wapi? Ahadi hizi ataweza kuzifanikisha kweli?
Mimi nadhani kila mtu ambao ama kila mgombea wa kiti cha urais ana nia nzuri na anataka kuboresha uchumi wetu, anataka kuboresha maisha yale ambayo tunayoishi. Kila mgombea wa rais ukimuuliza, kwa kweli ukimuuliza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atakwambia anataka uchumi wa ambao unafanyika kila baada 24 hour economy. Ukienda katika Mheshimiwa Raila amejieleza vigezo vyake vya uchumi. Ukimsikiza Mheshimiwa Musalia Mudavadi pia ana masuala yake, na ukimsikiza Mheshimiwa Ruto naibu wa rais pia ana masuala yake ya bottom up. Haya masuala yote ni katika hali ya kuboresha uchumi, hali ya kusaidia Mkenya afaulu ama adhibiti maisha yake vizuri. Lakini swala nyeti ni kwamba leo hii kuna madeni kama vile ulivyosema. Katika kila shilingi 100 ambayo inakusanywa, shilingi 45 zinaenda kulipa madeni ambayo yamekopwa na serikali ya Jubilee katika mwaka wa 2013 mpaka 2017. Pili, kuna swala la ufisadi ambapo Mheshimiwa Rais mwenyewe alikubali kwamba katika uongozi wake Kenya hii kila siku kuna shilingi bilioni 2 ambazo zinaibiwa kila siku. Kwa hivyo masuala yale magumu ambayo kila mgombea wa urais anafaa yaongelee ni swala la deni, deni ambalo liko nje na deni ambalo linakuwa kila siku na interest ama riba katika hizo madeni. Pili ni swala la ufisadi. Manake kama hautatatua haya masuala mawili, swala la riba na deni, swala la ufisadi, hata hizi ndoto za kupeana elimu ya sekondari bure itakuwa ngumu. Hii ndoto ya kupeana shilingi 6,000 kwa kila familia itakuwa ngumu. Hii ndoto ya kujenga mabarabara itakuwa ngumu. Hii ndoto ya map itakuwa ngumu. Manake ufisadi ukidhiri, hata yale masuala mengine madogo madogo ambayo tungedhani tungeyafanya yatakuwa ngumu. Kwa hivyo mimi nilidhani leo katika mambo ya uchumi rais angeongelea sana ili swala dhidi ya ufisadi, vile ataangalia jinsi ambazo ataleta kupigana na ufisadi. Angeangalia sana masuala ya mahakama, judiciary, manake mwizi akipatikana leo ni muhimu afungwe kesho ama afungwe chini ya miezi 6, ndio iwe shurutisho kwa wale wengine wenye nia na tabia kama hizi. Lakini ikiwa leo umeshikwa na kesi yako inakaa miaka 10, ile kitu ya ku deterrent kwa kizungu, deterrent effect Inapotea, manake waizi tunawaona, mtu ameiba alama, ameshtakiwa kwa wizi, mara kidogo kidogo ameenda amesimamia kiti, amechaguliwa kama gavana ama amechaguliwa kama mbunge. Unakuta kesi inakaa mpaka watu wanasahau ni nini ambacho alishtakiwa. Kwa hivyo Kenya hii mimi naamini katika watu wote ambao wanagombea uchaguzi kama marais, swala nyeti ama maswala ambayo yanafaa yaongelewe, swala la ufisadi, swala la deni na riba katika hiyo deni, na swala la mahakama na unaitwa independence ya judiciary, na vile judiciary inaweza fanya mambo ili kupigana na ufisadi. Licha ya hayo, ama ukiongea masuala mengine yote tu ni kupiga mbuzi gitaa. Nia nzuri, lakini mbuzi haizicheza hata ukapiga wazi kiasi gani.
Naam, bila shaka Kioko, tutakuwa tunasubiri kwa hamu na gamu kuona ile manifesto yake Raila Odinga itakuwa na nini, lakini kwa sekunde 30 pengine utuambie hii ni zamu ya mtoto wa Oginga Odinga kuchukua zamu za urais wa taifa la Kenya, ikizingatiwa kwamba ni mara ya tano ambapo anawania urais. Kioko.
Mimi namtakia mema, mimi namtakia mema. Mzee amepigania haki Kenya, eh? Amepigania haki na amejiweka hapo mbele kama wale wanaitwa core reformist, na kuna masuala mengi ambayo leo hii sisi ambao tunafurahia kama vijana wadogo kizaliwa ama wakati ule tulikuwa tunapiga siasa hayakuwa. Kwa hivyo ni vyema katika competition ile ambayo itakuwa mwaka ujao, watu wa vizuri, watu waangalie wagombea wengine vizuri. Mimi kile ningemuuliza kwa heshima, ni muhimu amtafute mgombea mwenza Kalonzo Musyoka, amtafute mgombea mwenza Musalia Mudavadi. Wale watu walikuwa ndani ya NASA wakati ule, ni muhimu watafute, ndio NASA hiyo isivunjike, ndio washindane na Mheshimiwa Naibu Rais.
Hai. Hai. Hai, sodakta kabisa. Naam, naam.
Wakikosea patakuwa na shida.
Sodakta kabisa Joseph Kioko, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, shukran sana kwa muda wako Joseph Kioko. Mtazamaji, nashukuru sana vile vile kwa muda wako kwenye taarifa zetu za Dira ya Wiki. Kwa sasa tunaelekea mapumzikoni mafupi, lakini narejea muda sio muda na taarifa za mwendo wa saa 1. Endelea kama KTN News.